Hapo hapo.
Ya wananchi.
Timu ya wananchi hapo.
Kwa ishara hii mlioifanya inamaanisha kuna kitu mnakiongeza juu ya uhamasishaji wa timu hii ya Yanga kwa maendeleo makubwa zaidi na iendelee kufanikiwa katika mambo makubwa zaidi. Kwa zoezi kama hili kwa kweli tunawashukuru sana, na pia isitoshe, kwa niaba ya wafanyakazi wa kituo cha afya Tunduma wameshangaa sasa leo kuna nini hapa? Sasa kuja kuangalia hizi chata wanakuta ni Yanga African ambayo ndio timu ambayo ipo katika timu ya wananchi ya Tanzania. Yes. Sana. Kwa sababu nadhani mmeshafanya mazingira hapa, mmeyaweka yako safi na mmefanya usafi safi, mmepita kila sehemu, mmefanya usafi. Kwa kweli mmetisha.
Asante. Daima mbele, nyuma mwiko.
Hata wagonjwa huko wamebaki wanashangaa, wanasema hivi hawa ni CCM leo wameamua kuja kufanya hivyo. Kumbe wasijue kuwa ni timu ya wananchi. Sasa wamebaki wanajiuliza kitu kikubwa kabisa ambacho wameweza kutambua kuwa hii ni timu ya wananchi ambayo ni Yanga African. Wameona chata hizi hapa ndio wakapata kutambua. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kwa hilo ambalo mmelifanya. Ni nguvu kabisa ambayo mmehamasisha vizuri na hii imependwa, inatakiwa uwe mfano wa kuigwa, hata iwe ni Simba, hata iwe ni timu, waige mfano huu mlioufanya.
Tunaamini kuna vikundi vingi, kuna klabu nyingi, lakini klabu ambayo nimeiona ni ya pekee katika kituo chetu basi ni Yanga. Kutokana na hayo niseme tu ninawashukuru sana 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 kwa kuacha familia zenu, kwa kuacha majukumu yenu, mkaona kwamba mkifikirie kituo cha afya Tunduma kwamba kiwe ni miongoni mwa vitu ambavyo mmevipa kipaumbele. Kwanza kuweka mazingira yawe safi, lakini pia kuja kuwaona wale wenzetu ambao wamelala kwenye hivi vitanda ambavyo ni vya kituo cha afya Tunduma, kwa maana ni wagonjwa, lakini pamoja na hayo wapo wengine ambao sio wagonjwa lakini wamekuja kupata huduma huku kwetu. Niwashukuru sana kwa ajili ya hilo. Lakini pia kwa niaba ya uongozi wa kituo cha afya Tunduma, mganga wetu mfawidhi yupo kwenye majukumu mengine ya kiofisi. Kwa hiyo hatuwezi tukasema kwamba kwa sababu yeye hayupo basi zoezi tulilokusudia lisifanyike. Hapana. Ofisi ziko wazi na ndio maana leo tuko hapa kwa ajili ya kuungana na ninyi. Niwashukuru sana kwa niaba yake. Maana kuna mizigo iko mingi. Sikuweza kufikiri kitu kama hichi kwa akili ya kwangu. Mimi nilifikiri tu tunakuja tu ni kufanya tu usafi, tunatawanyika. Lakini ninapokuja hapa nakuta kuna mizigo mingine tena yenye thamani kubwa kabisa. Niwashukuru sana kwa ajili ya hili. Na pia niwashukuru sana kwa niaba ya uongozi, pia kwa niaba ya wauguzi.
Leo unavyoona wana Yanga ndio tunahitimisha kilele chetu cha kusanya kijiji. Hitimisho la kesho tutatoka hapa kwa kutembea, tutakaa pale Kilimanjaro, tutatembea kwa miguu mpaka pale hoteli inaitwa Honeymoon. Kwa pale tutahitimisha tuna mambo mengi pale, tuna disco, choma nyama, sijui na nini, tunamalizia na kuangalia mpira kwa ajili ya kutambulisha wachezaji wetu wapya na jezi yetu mpya. Hitimisho itakuwa pale Honeymoon. Kijiji ina maana wana Yanga wote Tanzania nzima tunakusanyika sehemu moja, tunafanya tukio kama hili la leo. Ndio maana ya kusanya kijiji. Kwa hiyo tukio letu la leo tumekusanyika, timu ya wananchi imekusanyika, imekaa sehemu moja, imefanya tukio la hili ambalo mtu yote hawezi kuiga, hata wale upande wa pili hawawezi.
Kufanya kama tulichokifanya sisi hapa. Kwa hii tumefunika. Hawawezi hata siku moja kuiga, na wakiiga hawawezi kutuweza kama sisi. Huwezi kutoa zawadi za karibiani 800,000 900,000 na ukafanya usafi Tanzania nzima tumefunika.
Tanzania nzima.
Tumefunika. Tunasema tumefanya nini?
Tumefunika.
Na hitimisho kitaifa na sisi tumelifanya hapa. Tumefuata mambo ya Yanga yote. Tumetoa zawadi kwa wagonjwa, tumefanya usafi kwenye kituo chetu cha afya Tunduma, na watu wengine upande wa pili kama alivyosema mwenyekiti hawawezi kutufuatia sisi. Sisi tunaanza. Hii ni Yanga ya wananchi. Wale wa upande wa pili ni Waarabu. Sisi ni wananchi wa Tanzania. Mwafrika pure Yanga. Kwa hiyo wana Yanga popote walipo wajisikie watembee vifua mbele. Tunategemea mwalimu wetu Zaela ametuandalia timu nzuri. Mwaka huu tutaenjoy wakiwa na mwenzake yule msaidizi wake Mwandila. Mambo ni vizuri kabisa, très bien. Tunasema hatuna problem. Kocha wetu sisi.
Nimefurahi sana. Kwanza sikutegemea kabisa.
Nimefurahi sana kutembea na wanachama wa Yanga.
Ndio.
Kwa sababu wameonyesha ushirikiano na moyo mzuri sana. Mungu awabariki sana kwa sababu ni wachache sana wanaofanya hivyo.
Kia katika sikukuu za Yanga Day, labda una neno gani la kuambia?
Mimi naweza nikasema tu Mungu awasaidie na watangulie, kwa sababu siwezi kusema mengi sana jamani.
Kwenye hii Yanga Day yetu niwashukuru wanayanga wenzangu kwa umoja na upendo na ushirikiano. Kuna mabadiliko makubwa sana. Yaani ni mabadiliko makubwa makubwa sana msimu huu. Sisi tuko vizuri, tumejipanga, yani tuko vizuri. Yaani tunajaza, tunakusanya kijiji. Tuko vizuri vibaya mno.
Yanga daima mbele nyuma mwiko. Kusanya kijiji sisi kama hivi kusanya kijiji tumejikusanya kama wale Yanga tena Tunduma kuja kuwatembelea wagonjwa. Sio kusanya kijiji kukaa mambo ya kiuniuni mtaani, tunakuwa sisi kuwajaza watu. Makambo tunawajaza hospitalini, kujaza, kutoa sabuni, kutoa misaada mbalimbali, kufanya usafi, kila kitu. Ndio maana ya kujaza, kusanya kijiji. Kusanya kijiji sio tunakaa kijiweni, tuna ushabiki ambao hauna maana. Wana Yanga sisi tumejitolea. Sasa hivi tunaelekea kupima damu.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.